Jina langu Derek Murusuri, ni mwandishi wa kitabu cha Samia na falsafa ya Samialojia. Leo nashukuru sana kwamba wanahabari wamekuja ili tujumuike pamoja tutoe taarifa ya awali kuhusu uzinduzi wa kitabu hiki cha Samia na falsafa ya Samialojia. Natumaini kwamba ni kitabu cha kwanza kabisa katika nchi yetu kinachozungumzia kiundani falsafa ya kiongozi wetu ya 4R ambayo sisi tumeivalisha jina, tumelipa jina la Samialojia. Ni falsafa ambayo kwa kweli inapaswa kutumika katika sio tu mataifa ya Afrika lakini hata katika dunia, kwa sababu imejaribiwa hapa Tanzania. Tumeona matokeo yake. Yaani tumeona dhana, tukaona utekelezaji wa hii falsafa, lakini tumeona matokeo yake makubwa ambayo yamezidi sana kuongeza amani ya taifa letu na hata kuleta utulivu. Sasa basi tuna mataifa mengine mengi ambayo yana migogoro katika bara la Afrika na hata nje ya bara la Afrika. Tunaona kwamba lengo kubwa la hii falsafa ni kuleta amani. Unapoleta amani ndipo ambapo sasa unaweza ukajenga, ukatengeneza maendeleo. Maendeleo hayawezi yakajengwa katika nchi yenye vita, yenye mifarakano. Tunaona kwa mfano DRC hapa tu wenzetu ni mfano mzuri sana. Kwa hiyo hiki kitabu ni zawadi kwa mama yetu, ni zawadi kwa Mheshimiwa Rais, ni zawadi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mchango mkubwa sana aliyoufanya kwa taifa letu la Tanzania. Ukiwa na kiongozi ambaye unaweza ukamtukana, unapomtukana bado anakunyoshea mkono, anakwambia njoo tuongee. Wewe unamtukana, yeye anakunyoshea mkono, njoo tuongee. Sio viongozi wengi duniani. Juzi hapa tumeshuhudia Marekani. Tumeona Zelensky alikuwa amekwenda pale, rais wa Ukraine, amekwenda amekutana na Rais Donald Trump, tukaona wakashindwa kuridhiana. Kwa hiyo akafukuzwa ikulu ya Marekani, akaambiwa kwamba anakaribishwa tena kama atafikia mahali pa kutaka kuleta amani, kuongea kuhusu kumaliza vita na kuleta amani. Sasa kama wangekuwa wameifahamu vizuri falsafa ya Dr. Samia ya 4R, manake ni kwamba ule mkutano wa pale White House ungefanyika vizuri na ule mkataba wa madini ungesainiwa. Ndio maana tunasema kwamba hii falsafa inapaswa kutumika duniani kote. Ni zawadi ambayo Mwenyezi Mungu ametuletea Watanzania kupitia kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hii ndio lengo kubwa. Leo tunatoa taarifa tu za awali, tunatarajia Mwenyezi Mungu akitujalia inshallah tutaweza kukizindua hiki kitabu tarehe 19 mwezi huu ambapo Mheshimiwa Rais atakuwa anatimiza miaka yake minne katika uongozi uliotukuka. Katika hii kitabu kuna comment moja ambayo ameitoa ndugu yangu, kaka yangu anaitwa Ramadhani Madabida, mwekezaji wa ndani na mwanasiasa. Anasema baada ya siasa ya ujamaa, Tanzania inahitaji kuwa na maono na malengo ya pamoja na namna ya kuyafikia. Tunahitaji itikadi maalum ya taifa inayokubalika kwa vyama vyote vya siasa nchini, na ninadhani Samialojia, yani 4R, ni msingi sahihi wa kuanzia kuijenga itikadi hiyo. Kwa hiyo itikadi hii, no, sorry, kwa hiyo falsafa hii ninaiona kwamba endapo vyama vyote vya siasa vitajikita katika misingi hii minne ya falsafa, maana yake kwanza maridhiano, pili ustahimilivu, tatu ni reforms au mageuzi, alafu na nne ni kujenga upya. Endapo vyama vyote vitajikita hapo, tutakuwa na uchaguzi wa amani sana kama ambavyo imekuwa huko nyuma, lakini uchaguzi huu utakuwa na amani zaidi, sababu tutakuwa tunaingia tukiwa tunaongozwa na falsafa ya 4R. Lakini pia vile vile falsafa hii inatumika sio kwenye maridhiano ya kitaifa peke yake, lakini hata katika level ya familia. Ndio maana katika kitabu hiki tumetoa mifano ya mataifa matatu hapa duniani, mfano South Africa, tuna Australia pamoja na Canada, Australia inasherehekea maridhiano wiki nzima, wiki nzima, lakini siku moja wanaita National Sorry Day, ni siku ya kuombana msamaha. Canada pia wana siku ya maridhiano, South Africa pia. Kwa hiyo kesho hapa Tanzania tarehe 3 mwezi wa 3 ni siku ya maridhiano ya kitaifa. Labda ikiipendeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati ukifika, basi na sisi kama tukiifanya kuwa ni siku ya mapumziko kama hayo mataifa mengine yanavyofanya, siku hiyo inakuwa watu wanaridhiana kuanzia katika level ya familia mpaka level ya taifa. Itakuwa nzuri sana na itakuwa ni legacy ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Let it go.